Big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanaifuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Alwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Hiyo ndio intro yetu siku hizi live. Niko zangu Mikocheni, Dar es Salaam, na nikukaribisha kwa mara nyingine tena. Kuna kama siku mbili tumekaa tujapiga story, lakini leo tumekutana, na unajua tukikutana huwa kuna sababu, hatukutani kutani tu kwa ajili ya kupotezeana muda. Sasa mimi ninajaribu kuangalia mauzauza ambayo yanapatikana kwenye kesi ya Diddy. Unajua wakati kesi inaanza kunguruma Jumatatu, watu waliogopa. Watu wakaona mbona kama hili swala ndo linaenda kummaliza kabisa Diddy. Kwa nini? Unajua watu waliogopa kwa sababu ya namna ambavyo ushahidi wenyewe ulivyokuja. Yaani ukiangalia ushahidi ulivyokuja, ulikuja katika njia fulani hivi ikiwa very very aggressive, njia ambayo ilionyesha kabisa kwamba hapana namna yoyote ile timu ya Diddy huenda ikashindwa kujitetea kutokana na namna ambavyo watu wamezungumza. Lakini kuna weakness mimi nimeziona kwenye ile kesi, nikasema hizi ni za kushare na wanangu. Kwanza ukiangalia maneno kama haya ninayonukuu kutoka kwa bibie Cassie. Cassie amesema kwenye ile kesi kwamba nilikuwa nimezama kwenye penzi la Diddy. Ushanielewa eh? Nilienda California alipoenda kuishi na watoto wake. Yaani haya maneno yote yamezungumzwa mahakamani katika nyakati tofauti tofauti. Sasa nikwambie, na tumeshuhudia pia, ilikuwa ni Jumanne. Tulishuhudia Jumanne aliyekuwa mpenzi wa Diddy, mwanadada Cassie Ventura, akiambia mahakama kwamba alijilazimisha kukaa kimya huku akivumilia maumivu ili kutokumkasirisha Diddy, kwa kwani hakuwa anataka kumuudhi. Kwanza ilikuwa ni hoja ya kwanza, alikaa kimya kwa sababu hakutaka kumuudhi Puff Daddy. Na pia alishiriki matukio mengi ya kudhalilishwa kwa kuhofia usalama wake, yani kwamba akimwambia jamaa angemind na vitu vingine kama hivyo. Moja ya matukio hayo ni kuvunja, ushanielewa bwana, kukutana kutana, kuivunja amri ya sita na mlinzi wa Diddy kwa amri ya Puff Daddy. Yani walilazimishwa, jamani, leo inabidi mkutane hapa kimwili. Haya, watu kwa kule kuhofia kule, watu wakafanya hilo tukio. Wakati wanalifanya hilo tukio, Diddy alikuwa amekaa kando akiwa anafanya masturbation, anajichua, anaangalia kile ambacho kinachoendelea. Lakini vile vile pia ilikuja hoja ya kwamba mwanadada alikuwa anapigwa sana, vipigo visivyo na idadi, ikiwemo kile kilichorekodiwa kwenye kamera katika hoteli ya Intercontinental 2016 wakati Cassie alipotaka kuondoka kwenye ile freak off party ambayo jamaa alifanya kwenye ile hoteli, na kwa mujibu wa Cassie alitaka kuondoka pale kabla ya ile party kuisha. Hiyo ilikuwa ni hoja ya pili. Lakini pia Cassie amesema Diddy alianza mapema mno tabia ya kujirekodi na Cassie wakiwa katika faragha, wakiwa katika mambo yetu yale, watu wazima. Ushanielewa eh? Na alianza kujirekodi kwa kutumia kamera ya kawaida. Baadaye akaanza kutumia vifaa vya waili hivyo. Eh bana, leta simu yako. Naogopa, anampa. Na yeye anachukua ya kwake, wanajirekodi. Yaani hicho ndo kitu ambacho kinaonekana. Wakaanza kutumia vifaa vya kielektroniki ambapo Cassie alifuta video hizo kwenye simu yake baada ya kugundua kwamba matendo yote machafu aliyokuwa anayafanya alisukumwa na matumizi ya bange, na kuna madawa mengine ya kulevya yanaitwa ketamine na madawa mengine mbalimbali ambayo walikuwa akiyatumia, na aliyatumia ili mradi tu afanye uchafu ambao alikuwa anaufanya na Diddy, kwani asingeweza kuufanya akiwa kwenye akili yake ya kawaida. Mark pia hiyo pointi inukuu, kaa nayo. Pamoja na madai yote haya, wakamuuliza kipi kilichokupelekea ukafanya vitu ambavyo hauvipendi? Yaani sikashazungumza mi sipendi, mi sipendi. Yaani mauzauza ya kesi ya Diddy, nisikilize vizuri. Mimi najaribu tu kuangalia mauzauza kwenye kesi ya Diddy. Kipi kilichokupelekea ukafanya vitu ambavyo hauvipendi? Wakamuuliza mahakamani. Cassie akajibu akasema alikuwa hawezi kujizuia kwa sababu alikuwa yuko hai, kashatumia mihadarati, madawa ya kulevya, na ni ngumu sana kwa mtu kujicontrol akiwa kalewa madawa. Unajua mtu kishakuwa umelewa pombe au umetumia madawa, kujicontrol inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo alikuwa anafanya akiwa katika njia hiyo, hayupo sawa, yani hayupo kwenye sense yake, consciousness imepotea. Na Cassie pia akakiri kwamba alikuwa amezama kwenye penzi la Diddy. Pointi nyingine ya kunukuu hiyo mzee mwenzangu. Alikuwa amezama kwenye penzi la Diddy, na hata kipindi Diddy alipoamua kwenda Los Angeles, bana, mimi naenda zangu Los Angeles kuishi na wanangu. Ni wako mbali, mimi niko Miami, naenda New York, wako mbali. Mimi inabidi nikakae LA, nikae na watoto wangu. Cassie naye anasema, anakiri mbele ya mahakama kwamba alimfuata Diddy kwani alikuwa amezama kwenye penzi la Diddy.
Hii walinukuu CNN pale mahakamani. Sasa ukiangalia maelezo kwa ujumla unaona kama yana mauzauza. Kwanza alikuwa akikaa anajilaumu. Pili, alipoona yule mtu ambaye anafanya naye vitu vya ajabu ajabu haviko sawa, anasafiri anamuacha. Yaani kama mtu anaondoka Dar es Salaam anaenda kuishi Accra, Ghana, New York mpaka California, wanaua umbali. Unakutana na mtu naye anasema siwezi kuishi bwana, mimi mwenyewe namfuata huyu jamaa. Anafuata kuzinguliwa. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Hapendi vile vitu ambavyo alikuwa anafanyiwa na Diddy, lakini akafunga safari akaenda Los Angeles kwa sababu alikuwa anampenda Diddy. Tambua, zingatia neno alikuwa anampenda. Lakini wakati anampenda alikuwa anafanyiwa matukio ambayo ni ya ajabu na alikuwa hayapendi hayo matukio. Sasa kuna mlinzi anaitwa Flores, ndiye ambaye anadai alimwona Cassie anatoka chumbani katika ile hoteli ile wakati ule mzozo unatokea pale. Alimwona Cassie anashuka kwenye ngazi za hoteli akiwa na lengo la kutoka nje ya hoteli hiyo, na alipomtazama aliona jicho lake moja ni jekundu, na alipojaribu kumwongelesha Cassie alimwambia niache niondoke, mimi nataka tu kuondoka hapa na haraka zangu. Unaambiwa jamaa akamchukua mlinzi mwenzake wakapanda juu ambapo party ile ya Freak Off Party ilikuwa inaendelea, wakaenda jamaa mguu mosi mguu pili, mguu mosi mguu pili, mpaka walipofika. Sasa wale walinzi walipofika kwenye chumba ambacho Freak Off Party ilikuwa inaendelea, wakagonga mlango, ngo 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 ngo, akafungua Diddy mwenyewe. Eh bana wazee vipi? Wakati Diddy anafungua akamwona mlinzi mmoja ameshika simu, akampokonya ile simu yule mlinzi ambaye alikuwa ameongozana na Flores. Flores anaambiwa akamkamata Diddy, akamgandamiza ukutani, akamwambia rudisha simu ya mwenzangu. Kimkwara fulani, si unajua mabouncer walinzi. Diddy akaona cha kufia nini hapa bwana, akamrudishia ile simu. Flores ameiambia mahakama kwamba hakufungua mashtaka kwa sababu hakuna yeyote yule aliyetaka kufungua kesi tangu 2016. Sasa ikaja zamu ya mawakili wa Diddy ambapo wameuita ushahidi wa Flores. Walipopanda mahakamani wakauita ushahidi wa Flores macho ya kishetani, kwani Flores hakuandika katika ripoti yake ihusuyo tukio hilo kwamba aliongozana na mtu mwingine chumbani. Kwanza hilo alikuwepo, wala hakuripoti kama Cassie alikuwa na jicho jekundu alipokutana naye. Katika maandishi yale polisi hakuandika hivyo. Vile vile pia Flores akajibu akasema hiyo ni opinion yangu na sio sehemu ya tukio, kwa hiyo sikuiandika kwenye ripoti, mimi ndivyo nilivyomuona yule bibie, jicho lake ni jekundu. Akasema Cassie alikuwa, akasema Diddy alikuwa ni mpole na alitoa ushirikiano sana, ndiyo maana hakuona haja ya kuomba msaada wa kiusalama. Bwana, mimi niliona tu jamaa amerelax, hakuniletea tabu, hakukuwa na mbanga zozote pale, mimi nikaona fresh, acha maisha yaendelee, acha vitu viendelee. Mawakili wa Diddy wakamrudia tena mlinzi kivingine, wakasema ripoti inasema kwamba Diddy alikushika mkono na akakwambia back off, ulichokiandika wewe so wewe ulimgandamiza ukutani, yeye ndo alikushika mkono akakwambia back off bwana, rudi huko bwana, ondoka, ulipofungua ule mlango, na haikusema kwamba wewe ulimshika na kumgandamiza ukutani. Sasa mbona tena mzee wangu unaweza kusema wewe ndio ulileta tabu wakati wewe ulikuwa unatuambia jamaa alileta shida yeye? Mawakili wa Diddy walipoanza kuona kwamba kuna mianya ya lugha gongana hapa, tayari kuna watu wanajichanganya, wakamwelekea hakimu sasa, wakajenga hoja ambazo ni hoja zao za msingi katika utetezi. Wakamwambia, kwanza tumekiri kwamba Diddy anaweza kuwa ni mtu mwenye matamanio ya kingono, tunakubali, huenda akafanya vurugu pale ambapo anapokuwa ametumia madawa ya fulani. Wanaanza kumtoa pale ambapo anakuwa ametumia madawa fulani, wanamaanisha amelewa, na unajua mtu akilewa anaweza akafanya vitu kilevi, lakini hayupo hapa mahakamani kutokana na haya madai wanayoleta dhidi yake. Hawa wanaleta macho ya kishetani. Alafu akamwambia hakimu, domestic violence is not sex trafficking, kwa maana ya vurugu za kinyumbani, yani nyinyi mnagombana nyumbani, vurugu zile sio usafirishaji wa kingono. Huku wakili wa mmoja kati ya mawakili wa Diddy akakiri kwamba kwenye video Cassie alionekana amekosa msaada ile ya pale hotelini na hakuwa na uwezo wa kujilinda. Na hapo hapo akaongeza maneno mazito dhidi ya Cassie. Wakili huyu akaeleza kwamba Cassie anataka kesi hii iendelee kwa sababu ya tamaa ya kujichotea mali kutoka kwa Diddy.
Unajua kuna ile alimshtaki mara ya kwanza ile Diddy akampa mteo mtoto wa kike, alimpa kama dola za Kimarekani milioni 50, kesi ndo ikazimwa pale. Sasa wakili akarudi anamkumbusha mheshimiwa hakimu kwamba hapa anachokifanya huyu anataka kuendelea kuchota mali, kashachota bado hajaridhika. Alafu pia Geragos akajibu kuhusu kesi ya mwanamke mwingine, huyu jina limehifadhiwa, kwamba alishiriki matendo yote ya ngono kwa hiari yake wala hakulazimishwa. Wakati haya mambo yakiendelea, ushahidi baba ni mzito. Mabinti wa Diddy waliondoka pale pale mahakamani, waliondoka wakaenda kufanya mambo mengine, kwa sababu waliona sasa watu wanaanza kuzungumza vitu ambavyo ni vya kudhalilishana mbele yao, na hivyo vitu vilikuwa vinamuhusu baba yao moja kwa moja. Kwa hiyo akaona sio kweli, ngoja sisi tuondoke. Kwa hiyo akaondoka, maisha yakaendelea kama kawaida. Moja ya kitu kingine ambacho kilizungumzwa pale mahakamani katika ushahidi wa bibie Cassie alidai kwamba Puff Daddy au Diddy alichoma gari ya rapper Kid Cudi kwa sababu aligundua kwamba Kid Cudi alikuwa anatoka kimapenzi na bibie. Ushanielewa eh? Kwa hiyo alifanya vurugu, bwana akaagiza watu wakaenda wakachoma mpaka gari ya jamaa. Wakati pia haya yakiendelea, leo nataka tufanye recap ya hii issue yote, tufanye recap ya hii issue yote. Wakati haya yakiendelea, kuna sehemu bibie anasema kwamba Diddy alimbaka. Naomba unielewe, Diddy alimbaka. Lakini baada ya kumbaka, yeye mwenyewe kwa kupenda kwake alitoka akaenda nyumbani kwa Diddy na wakafanya tena ngono huko alikoenda. Hii tunaendelea muda sio mrefu, tulia hapo hapo.